Anasema lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza, wale ambao mtawabakisha, anasema ndipo wale hapo ambapo hao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Maanake unapopiga leo, ukibakiza ujue umebakiza usumbufu. Ukibakiza ujue umebakiza watu ambao watakuwa ni kama miiba kwenye mbavu zetu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hatutaweza kulala, hatutaweza. Na anasema pia watakuwa kama sindano kwenye macho yetu. Maana yake nyingine ni kwamba hatutaweza kuona, hatutaweza kuona fursa, watatusonga. Tafsiri ya neno miiba pia ni kwamba watatusonga. Utakumbuka Biblia inasema mpanzi alipotoka kupanda mbegu nyingine zilianguka kwenye njia, na zilivyoanguka kwenye njia anasema zikasongwa songwa na ile miiba. Nataka unavyoenda kuomba, omba, piga, usisaze. Mungu amesema hata ukisaza wawili watakuwa kama sindano kwenye Tanzania tunayoitaka. Hata ukisaza mmoja atakuwa kama miiba kwenye mbavu zetu. Tunakataa katika jina la Yesu. Inua mkono wako wa kulia juu, sema katika jina la Yesu. Kwa sauti, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, mimi ni rungu lako, na majira haya ninapiga kila madhabahu ya giza mahali popote ilipo, iwe ndani ya mtu, napiga kwa jina la Yesu. Iwe kwenye bahari, naivunja kwa jina la Yesu. Iwe kwenye mto, naivunja kwa jina la Yesu. Iwe njia panda, madhabahu ya giza, bomoka kwa jina la Yesu. Iwe kwenye mti, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Iwe makaburini au mahali popote, ninaibomoa, ninaibomoa, ninaiangusha, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni rungu la Bwana, na kwa mimi Bwana anapiga, napiga kwa jina la Yesu. Nataka uanze na familia yako. Taja jina la upande wa ukoo wa baba na jina la upande wa ukoo wa mama. Wakati unapoomba ombi hili, usibakize hata mmoja. Anzia upande wa baba, anzia na upande wa mama, anzia nyumbani kwenu kwanza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaziendea zile madhabahu kwenye familia ninayotokea, mekatadabashata kule zilipo kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye miti, ninazipandia kwa Roho wa Bwana, nazibomoa. Ameambiwa Yeremia akiwa mtoto, umeitwa kuwa nabii wa mataifa, lakini Yeremia hutaanza na kutabiri, utaanza na kubomoa. Umeitwa kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, hautaanza na biashara, utaanza na kubomoa. Yeremia anaambiwa unaanza na kubomoa na kuvunja na kuharibu na kuangamiza, alafu baadaye utajenga na kupanda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimeitwa kuwa mtu ndani ya hili taifa. Naanza na kubomoa vilivyowabomoa wazazi wangu. Ashada badada makapariakata rakakakayanta akapalatai atakapapapa zakaratata lakarapapapa masayakata akapariatata ikapayata asayabakata lakarakakakatwa heyababasata aradadadasaya. Naiendea madhabahu upande wa baba wa jina la Yesu, madhabahu ya ulevi leo na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Ng'oka, ng'oka hapo kwenye miti, hapo kapakata hiyo madhabahu kwenye kaburi la babu naing'oa. Ikaparia asaye kaka ekakakata rakapakapapa yakakakataya rekekakatata. Hapo kwenye dari ya nyumba hiyo madhabahu na kujia, mikono yangu ina moto na kukamata kwa mikono ya moto na kung'oa na kukamata. Hararara, hararara. Kama
Yeye alivyo ndivyo nilivyo, yeye ni moto na mimi ni moto, na kukamata kwa moto hapo kwenye mti, hiyo madhabahu hapo kwenye mapango, hapo kwenye mawe, hapo Mwanza, hapo Hebosaya ayekaparia arekakakapa yadadadasata makananaka akabadadadaba masatakata. We madhabahu ya zinaa na ndoa za mitara, na kung'oa, na kung'oa leo, leo unang'oka hapo Mbeya, unang'oka hapo Iringa, unang'oka hapo Njombe, hapo adabadabadaba ashaya bakata. Wewe ni kama upepo, hauzuiliki. Naingia kama upepo, naingia hapo alipoijenga, iwe ni kwenye anga, naing'oa, ng'oka. We madhabahu ya kutokusoma, we madhabahu uliyechora mpaka kwenye eneo la elimu, leo unang'oka, unang'oka. Ararabasaka makaparia rakakatata yakakakapa rakata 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 ikapakapapapa rapakatakataka yakakakata yakakakata yakakakata. Hapo hapo Makambako inang'oka. Arabasata. Hapo Singida hatunaitindua, hatunaitindua. Yeremia anamwambia Mungu, mimi ni mtoto. Mungu anamwambia utoto sio shida, madhabahu lazima ing'olewe. Hujui kuomba sio shida. Oh, la rabasaka akatabaya manda kaparia nang'oa hapo Dodoma. Hayadadada hayabadaba. Hapo hiyo madhabahu iliyowekwa kwenye msitu, hiyo madhabahu hapo msituni inayotambaza magonjwa ya familia, naing'oa, naing'oa, naing'oa. Na hayo majina kwenye madhabahu ya ndugu zako, nachomoa, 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 nachomoa. Ipakapa takataka orakakapa apakatakata yaras arararasaka ararabakapadaba apalakapadadaba radetatata tatakata wakakakata. Malaika wa Bwana nawafungulia, nawafungulia hapo Tanga, hapo hapo Tanga, hapo hapo Morogoro, nawafungulia. Ingia kazini, kamata upanga, fyeka, fyeka na fyeka na fyeka na fyeka. We madhabahu usiyetaka watu wainuke kwenye taifa, na kufyeka hapo hapo Tabora, hapo hapo Shinyanga, na kufyeka harakaka akatatata rakakakapa akaparia radadada radadada ratatata. Hapo Kagera na kujia we kwenye soko, hiyo madhabahu kwenye soko iliyofunga watu wa hicho kijiji, leo naitindua na kutindua na kutindua. Ng'oka, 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 achia, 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 achia. Miguu yangu ni kama shaba, napiga, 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 napiga kwa miguu, naponda ponda, naponda ponda. Hadadadadadada. Hiyo madhabahu hiyo iliyoandika ya kwamba roho ya mauti itaendelea kwenye hiyo familia, hiyo madhabahu hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, watu wa Lindi, hiyo hapo, watu wa Mtwara, naitupia moto, naitupia moto, naitupia moto. Hatunaenda, tunaenda watu wa Unguja, hatunaenda watu wa Zanzibar, watu wa Pemba. Yekakakakaka akakakakakata rakakakapwata epakapatapa rakatakatakapa.
Walichanganya wakaweka na vitovu vya watoto wa familia, kama walichanganya wakaweka na nywele za watoto wa hiyo familia, leo natindua. Kama walichanganya wakaweka na nguo za kwako, leo naitindua. Kama walichanganya wakabeba madaftari yako wakayaweka hapo, leo natindua, natindua. Walibeba mchanga wa mahali ulipokanyaga, leo eko paria ebrakataya akakapakapa ratatatakatata rakapakapapapa ashaikapa elikatoria rakataya akakapwatata bratekatekatekata. Wewe ni mwanajeshi rohoni. Rohoni hawaangalii jinsia, wanakuangalia wewe ni moto, wewe ni moto. Naenda, naenda, naenda hakule Mara, madhabahu za Kikuria natindua, nang'oa, nang'oa. Leo lazima kieleweke. Hapo Serengeti, hapo hapo Mugumu, hapo natindua, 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 natatatata rakakakapapapa akatakatakata rakata yakakakaka yakakakaka shaikapa aparakatoa. Hiyo madhabahu, wengine kuna hospitali mlizaliwa, hiyo hospitali na madhabahu, na kila mtoto anayezaliwa mahali hapo kuna mipaka anawekewa. Naiendea kila hospitali uliozaliwa, naingia by power, by force, by power, kwa mkono wa kuume naipiga, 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 naipiga. Niwekee Torati 12 mstari wa 3. Amakatabaraba akapalatalaba masayadaba aradadabasaka yakanamakapalata yakataladabadaba kuroraseka aketanaya. Torati 12 ule mstari wa 3 anasema, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, kateni maashera yao. Rabadabasakama anasema na sanamu zao za kuchonga za miungu yote zikateni. Radabasakata, jina lao litafutiliwa mbali baada ya madhabahu zao kuanguka. Hatunaiendea madhabahu ya kwenye maji iliyokaa kule ziwa Nyasa, iliyokaa kule ziwa Manyara, iliyokaa kule ziwa Victoria, iliyokaa kule ziwa Tanganyika. Makana na shaka akatabarata makatoria kule mto Ruvu. Hiyo madhabahu inayosema mtaolewa leo, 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 leo. Aliyekuja leo asio yule wa jana, leo amekuja kiumbe kipya. Hiyo madhabahu inayozuia kuoa na kuolewa, naibomoa, naibomoa, naibomoa. Alabaratamakata yakatabadabadaba saikatakapa lakakata rakakata. Sema na bomoa, sema na bomoa, sema na bomoa kwenye maji. Nikisema kwenye maji unasema na bomoa. Kwenye maji, baharini, kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye mabwawa, nabomoa, nabomoa kwenye anga, kila mahali, kwenye ardhi, nabomoa, nabomoa.
Inua tena mkono wako juu. Mkono wako ninaugeuza hakuwa bomu la kiroho. Ukishusha tunalipua, ukishusha tunalipua. Kila madhabahu inayohusika na watoto kwenye familia yenu, ukishusha moto hatunailipua kwa jina la Yesu. Zile madhabahu zinazohusika na watoto kwenye familia
Nikihesabu moja, unalisema nalipua kwa jina la Yesu. Moja, nalipua kwa jina la Yesu. Hebu lipua kwa dakika moja, lipua kwa dakika moja. Makadabashaka lakatadabaraba rakatabayana. Ulikuwa na madhabahu ambayo Ibrahimu alimpeleka mwanae. Zipo madhabahu zinapenda watoto. Samueli wa kwanza, hii Samueli wa pili ile 16 ule mstari wa mwisho anasema alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, alimtoa mtoto wake sadaka ili aweze kuwashinda Israeli. Ninaenda kila mahali ilipo madhabahu inayowachukua watoto kama sadaka, napangua, napangua, napiga ikakatatata rakatakapapapa shakakakakatata lakakakakakaka ratakatakakata rakapakapapapa yakatakatakata etakatakataka ratakata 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 atakatwa shayayaya alararara alararara. Uwe madhabahu uliyekuwa kule Misri, uliyemwambia Farao wazee wataenda, vijana watabaki, asio Tanzania. Wote tunaenda, wote tunaenda. Uwe madhabahu wewe uliyeshikilia watoto, na kuponda, na kuponda, na kuponda kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu inakuwa na Mungu wa madhabahu. Kitabu kile cha Zarika Tarabayanda Manamash, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17. Zarabarabarabarabaraba. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 11. Nataka uone Paulo aliingia kwenye mji ambao ulikuwa na madhabahu zipo kila mahali. Lekatabarabarash. Mandarababashaka. Zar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 ashai. Mandarebobo shakarabaraba. Zarararamashanda namaya. Mandoria baba shaka. Anasema kitabu kile cha Hesabu 17 mstari wa 11. Anasema watu walikuwa, nenda mstari wa 13. Nenda mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema lakini Wayahudi wa Thesalonike na Beroya. Haya. Twende tena nenda mstari wa 15. Anasema lakini wale waliomsindikiza Paulo akisha kupokea haya, twende mstari wa 17. Mstari wa 16, rudi mstari wa 16. Yes. Mstari wa 16 anasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyokuwa umejaa sanamu, roho yake ikachukizwa ndani yake. Na ukiendelea mistari inayofuata anasema kila madhabahu ilikuwa ina jina, kila madhabahu ilikuwa ina jina. Na ni madhabahu moja tu ndio ilikuwa haijaandikwa jina la Mungu, ikaandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake na Paulo baadaye anawaambia kwa huyo Mungu asiyejulikana ndo Mungu ambaye mimi nimekuja kumhubiri. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kila madhabahu inakuwa na Mungu wa madhabahu. Sema kila madhabahu inakuwa na Mungu wa madhabahu. Sasa nataka tukapambane kwa dakika hizi chache. Na mtu wa Mungu nakuombea usichoke katika jina la Yesu, mpaka tuhakikishe Mungu wa kila madhabahu ya familia yenu ameangamizwa katika jina la Yesu. Nasema mpaka tuhakikishe ameangamizwa katika jina la Yesu. Niwekee Kutoka 17 mstari wa 15, andiko la mwisho. Kutoka 17 mstari wa 15. Kutoka 17 mstari wa 15. Kutoka 17 mstari wa 15. Anasemaje? Tusome tuko pamoja. Kutoka 17 mstari wa 15 anasemaje? Tusome tuko pamoja. Musa akajenga madhabahu. Hebu sema tena kwa sauti. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Jehova Nisi. Maana yake kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Maana yake Musa alipojenga hakuna madhabahu ambayo haina Mungu wa hiyo madhabahu. Na sio tu inakuwa na Mungu wa madhabahu.
Sio tu inakuwa na Mungu wa madhabahu. Kwa Kiswahili hilo neno Yehova Nisi, wangapi wanafahamu maana ya hilo neno Yehova Nisi? Yehova Nisi. Mungu ni bendera yangu. Na hapa walikuwa wameshinda, walikuwa wanapigana na taifa la Waamaleki. Na waliposhinda, maana yake sio tu kumbe madhabahu inaweza ikajengwa ikapewa jina la Mungu kulingana na kazi anayofanya. Kwa tafsiri nyingine kwamba hii ni madhabahu ambayo ilikuwa inaitwa Mungu bendera yetu. Kwa yoyote anayetaka ushindi bendera yake inyanyuke, alikuwa anakimbilia aina hii ya madhabahu. Kwa hiyo sio tu kwamba kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu, lakini pia kila madhabahu inakuwa na Mungu anayedili na kitu fulani maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kumalizia hii prayer point, nataka uombe kwa nguvu. Amuru kila Mungu wa madhabahu aanguke katika jina la Yesu. Hebu sema, kila Mungu wa madhabahu aanguke katika jina la Yesu. Kwa sauti tena, kila Mungu wa madhabahu aanguke katika jina la Yesu. Sema tena, kila Mungu wa madhabahu aanguke katika jina la Yesu. Unaiendea madhabahu ya magonjwa ndani ya taifa, unaiendea madhabahu ya maskini ndani ya taifa, tunaiendea madhabahu ya starehe na zinaa ndani ya taifa, tunaiendea madhabahu yoyote ile isiyotaka watu waendelee kielimu, madhabahu isiyotaka watu wavuke mipaka. Kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu na inakuwa inajengwa kwa sababu ya kusudi fulani maalum. Nataka uombe tena, uombe kwa bidii katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, kwa sauti, ee Bwana Yesu, majira haya ninaenda kila mahali ilipojengwa madhabahu kwa jina la Yesu. Kila Mungu wa madhabahu kwenye madhabahu yoyote ndani ya mkoa wangu, ndani ya kata yangu, ndani ya wilaya yangu, ndani ya kijiji changu, ndani ya mtaa wangu, kila madhabahu na Mungu wa madhabahu ninawakamata na kuwaangusha kwa jina la Yesu. Ninawakamata na kuwaangusha kwa jina la Yesu. Napindua kila madhabahu na Mungu wa madhabahu, Mungu wa magonjwa, kwenye madhabahu ya magonjwa na mkamata na seta kuzimu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayodili na hali ya hewa, inayohusika na hali ya hewa, mahali popote ilipo, ninaikamata na Mungu wa hiyo madhabahu ninamkamata kwa jina la Yesu, ninamwangusha kuanzia leo. Anguka, anguka, anguka! Kila madhabahu inayohusika na elimu, kila madhabahu inayosimamia elimu na Mungu wa hiyo madhabahu ninamkamata na muangusha kwa jina la Yesu. Namkamata na muangusha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, madhabahu ya magonjwa na Mungu wa hiyo madhabahu, mahali popote walipo, na wapindua, na wapindua, na waangusha kwa jina la Yesu. Nataka ndani ya dakika chache upambane na kila muungu wa madhabahu, kila muungu wa madhabahu, pambana kila muungu wa madhabahu anayehusika na tabia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Makatoria yanda sotanaya akaparatayadaba mashanda katadaba lakatadabadabadaba radadadasaka akaparakatakapa yakatakataya ketepalia lebrakataya. We madhabahu unaedili na ndoa na Mungu wa hiyo madhabahu, ninakuangusha kwenye huo ukoo, ninakuangusha. Radabasakata apaliadabasai makadabosa. Wewe Mungu wa hiyo madhabahu unaedili na eneo la elimu, na kupindua, na kupindua. Bwana ananiambia hakuna familia huwa wanaanza vizuri wanamaliza mafukara. Napindua huyo Mungu wa hiyo madhabahu anayehusika na uchumi, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka.
Kwa jina la Yesu. Nimetumwa kutawala na kutiisha anga na kuendea kila muungu uliye kwenye madhabahu ya anga unayezuia habari za watu zisienee, na kupindua, na kupindua, na paondoa mahali pako kwenye anga la Tanzania. Uwe madhabahu ya giza unayevumisha habari mbaya ndani ya Tanzania, na kupindua, pindua, pindua, na kupindua, na pangua hapo, na pangua hapo, hapo kwenye anga la Songea, na pangua hapo kwa jina la Yesu. Hapo kwenye anga la Tanga hapo, na pangua hapo kwa jina la Yesu. Kwenye anga la Arusha, napangua hapo kwa jina la Yesu. Kwenye anga la Kilimanjaro, napangua, napangua, napangua kwa jina la Yesu. Masaya dabadaba kataradaba yakapaliakata lekaparata. Uwe madhabahu wewe unaedili na ndoa wenye hiyo familia, na kutengua na kutoa macho na kutoboa toboa na kupasua pasua na kuchana chana na katakata mikono yako na kata miguu yako, utaweza kutembea na kulisha moto, na kulisha moto, na kulisha moto, na kulisha moto. Hautakunywa damu ya mwingine tena kwenye huu ukoo. Wewe unayekunywa damu za watu kila mwaka kwenye hiyo familia, leo nakujia, umemeza mali, lazima utapike. Ora basaya, naingiza mkono wa Bwana kwenye matumbo yako, natoa hatima za watu wa hii familia, natoa hatima za wakina Makindi, natoa hatima makadaba ashanama akaradabadaba, napindua, napindua. Biblia imetuambia ya kwamba Dagoni alipinduliwa. Napindua, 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 na kuangusha leo, na kuangusha leo, na kuangusha leo. Enyi wakuu wa giza, na waangusha leo kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya giza inayozalisha madeni ndani ya taifa la Tanzania, hiyo madhabahu ya giza inayozalisha madeni, naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ekapali ya makatabaya.
Eneo lingine ambalo tunalihamia sasa ni eneo la kudili na matukio ya kipepo yanayotengenezwa kuzimu. Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 13. Matukio ya kipepo yote yanayotengenezwa kuzimu kinyume na taifa la Tanzania, kinyume na wewe, tunaenda kudili nayo kwa jina la Yesu. Ayubu 1:13 anasema ilitukia siku moja wana wa Ayubu na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai. Ukiendelea mstari unaofuata, twende mstari wa 14. Mimi nitasoma haraka haraka. Twende mstari wa 15. Anasema Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Hawa ni wauaji. Anasema nao wamewaua hao watumishi wako kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuleta habari. Waseba ni kundi linalotumiwa na shetani kwa ajili ya kutimiliza matakwa yake. Tunapoenda kuomba, sema katika jina la Yesu. Kila kundi la Waseba linalotumiwa na shetani kutimiliza ajenda zake
ndani ya Tanzania, tunalipiga kwa jina la Yesu.
Twende mstari wa 16. Akiwa anaongea huyu, akatokea mwingine akatokea mwingine na kusema moto wa Mungu umeanguka kuteketeza mbinguni. Anasema umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo, lakini huu haukuwa moto wa Mungu. Huu ulikuwa ni moto wa shetani. Sema tena katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Kila silaha ya kutumia moto, mafuriko, mvua, upepo na hali zote za hewa, hiyo silaha ninaiangusha kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi.
Ndani ya Tanzania kwa jina la Yesu. Kila kimbunga kwa jina lako na kufunga na kuseta kuzimu kuanzia leo hutaiweza Tanzania. Roho za mafuriko hutaiweza Tanzania. Upepo wa kimbunga hutaiweza Tanzania. Ukame hutaiweza Tanzania kwa jina la Yesu.
Matukio ya milipuko ya milima na volkano hutaiweza Tanzania kwa jina la Yesu. Alafu tena mstari wa 17 anasema huyu akiwa anaongea, anasema alipokuwa anaongea mwingine akaja akasema Wakaldayo. Wakaldayo ni jeshi linalotumiwa na shetani kwa ajili ya kuadhibu watumishi wa Mungu, lakini kuadhibu kila mtu mwenye future kubwa. Anasema walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao. Na sio tu wamewaangukia ngamia. Kwa nini naongea hivyo Wakaldayo? Kwa sababu kazi za shetani ni tatu: kuchinja, kuharibu na kufanyeje? Na kuiba. Kwa hiyo Wakaldayo walitimiza mapenzi ya shetani ya kuiba na ya kuchinja na ya kuharibu. Anasema wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Twende mstari wa 18. Alipokuwa akiongea huyu mwingine akatokea mstari wa 18. Akasema wanao na binti zako walikuwa wakinywa na kunywa, wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Twende mstari wa 19. Anasema walipokuwa wanakula na kunywa, eti mara tazama upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Nataka tuombe kinyume na kila matukio na kila silaha ambayo shetani huwa anaitumia kwa ajili ya kuzalisha mapenzi yake. Uko tayari tuombe? Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti, katika jina la Yesu. Kila matukio ya ukame ambayo adui huyatumia kuiharibu nchi, ninayafunga kuanzia leo. Yamefungwa duniani, yamefungwa mbinguni, yamefungwa na kuzimu katika jina la Yesu. Kila upepo wa kichawi, wa kishetani, ninaufunga na ukamata, hautaingia kwenye mipaka ya Tanzania. Kila wadudu wanaotumiwa na ufalme wa giza ili kuharibu, ninawakamata na wahamisha ndani ya Tanzania. Hamtaingia, hamtaingia kwa jina la Yesu. Nzige mnaotumika kuharibu mazao na waangamiza kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kila matukio ya hali ya hewa, mvua, mafuriko, kwa jina la Yesu yanayotumiwa na nguvu za giza, ninayafunga kwa jina la Yesu. Ninayafunga. Hayana nguvu ndani ya Tanzania, hayana mamlaka ndani ya Tanzania katika jina la Yesu. Wanadamu wote wanaotumiwa kama mawakala wa ajenda za kuzimu, leo napiga, leo napiga, leo napiga. Uwe umevaa sura ya ndugu, leo napiga. Nataka ushambulie kwa dakika chache. Pambana na matukio ambayo adui huyaleta kwa ajili ya kurudisha nyuma uchumi wa nchi. Napambana na matukio ya ajali, napambana na matukio ya mvua, napambana na matukio ya kipepo yanayozalishwa kwenye madhabahu ya kuzimu, magonjwa ya watoto, magonjwa ya mlipuko. Napiga, napiga, napiga. Nyie mnaotunga uovu kwa njia ya magonjwa, napiga kwa jina la Yesu. Mnaocheza na sarafu ya Tanzania, napiga kwa damu ya Yesu. Mnaocheza na ukame ndani ya nchi, napiga kwa jina la Yesu. Kama sio mwaka jana, mwaka juzi, wanyama walikuwa wanakufa kwa kukosa majani. Napiga roho za ukame, napiga roho za ukame, naziamuru hama, hama Tanzania, hama Tanzania, hama Tanzania. Kuna wakati tukaona moto unawaka mlima Kilimanjaro, matukio ya moto wa kipepo kwenye nyumba za watu,
Kwenye maeneo ya biashara na yaharibu kwa moto, na yafunga, nazuia. Yupo azuiae, azuiae, nimepatikana, nipo ninayezuia, nazuia, nazuia matukio ya kipepo kwenye wodi za kuzalia watoto, na yazuia, na yazuia kila mapenzi ya giza ya kuiba, ya kuharibu na kuangamiza, na yazuia kwenye masoko makubwa ya Tanzania, na yazuia kwenye stendi za mabasi na barabara za Tanzania, na yazuia upepo unaotumiwa na kipepo kwenye bahari na maziwa, na kuzuia we upepo na kuamuru kwa jina la Yesu. Yakabadadabashata makatoriadaba, upepo wa kisulisuli unaotengenezwa na kuzimu na kuzuia, upepo wa mbisho unaotumika baharini na kuzuia, ikapaliakata yekotolabadaba, mawimbi ya bahari ya kipepo yanayotengenezwa na kuzimu na yapindua, nazuia hapo, nakemea, nakemea ziwa Victoria, nakemea hiyo ajali ya meli, nakemea hiyo ajali ya mtumbwi, nakemea bahari ya Hindi, nakemea ziwa Nyasa, nakemea ziwa Manyara, nakemea kila mahali moto wa kipepo kwenye mbuga za wanyama, na ufunga, na ufunga kwa jina la Yesu. Nafunga mvua za kipepo, kila kalenda ya kuzimu juu ya taifa la Tanzania ninaiharibu leo, ninaiharibu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya.